Honorable Ruto, Kata Mr. Ruto, I want to tell you, Ruto, that we are aware as a family and as Joluo and as Kenyans that you have very, very bad plans. You want to finish the life of Raila. And Ruto, we are warning you. We are warning you in broad daylight that if you attempt, Ruto, if you attempt, Ruto again, if you attempt the life of Raila, we are telling you that first of all, Kenya will not be the same again. And Ruto, you should also know that that will be the beginning of the end of your role as a president of Kenya. And Ruto, we also want to tell you that Kenyans have given you the guns. Kenyans have given you the tear gas. Kenyans have given you the water cannons, not to fight them, but to protect them. And Ruto, when you use them to kill Kenyans, innocent Kenyans who are demonstrating against your misrule, because Ruto, you are overburdening Kenyans with taxes, and the cost of living has skyrocketed. Ruto, Kenyans are telling you that the burden is too heavy and you must reduce that burden on the Kenyan people. And Ruto, if you don't reduce that burden on the Kenyan people, they will continue demonstrating. And Ruto, they don't need your permission. They don't need permission from you. Ruto, the Constitution of Kenya allows Kenyans to demonstrate, to picket, and to do what is necessary within the law to protect and to draw your attention to their rights. And they will do it whether you like it or not. And Ruto, whether you like it or not, Kenyans will be on the streets. Jodalawa, bane madwa nyiso Ruto, Ruto nyaka ong'e ni jopiny ok dwar rusa kuome mondo giwuog mondo gidemonstrate. Jopiny ok dwar rusa kuom Ruto nikech katiba mar Kenya oyienegi ni ginyalo demonstrate kaka gidwaro. Teko mar tamo ji ni Ruto wacho ogo kore ni an atamora ni ok ubi wuok, otamre gi teko mane? Teko motamre go to oyudo kanye? Teko motamre go to oyudo kanye? Dayany ayany maduong' ka ng'uono ne. Koro omiyo an ok adwar loso mang'eny, jothurwa agonu erokamano kendo erokamano kuom miya thuolo.
Raila Tibim, Tibim, Agwambo Tibim, Tibim, Tinga Tibim, Tibim, Nyundo Tialala, Tialala.
My message to him is that he should be a gentleman and accept the verdict of the people, pack up from State House and go home.
I will not be sidetracked in undertaking my noble duties of serving our people and leading them in creating a better country.
Mimi Raila Amolo Odinga nimechoka na unafiki wa Uhuru Kenyatta, nimetoka na ujeuri wa Uhuru Kenyatta. Sasa leo namwambia Uhuru Kenyatta na Ruto yake aje na timu yake. Mimi niko na timu yangu ya NASA, tukutane nao uwanjani ana kwa ana.
Tutawaomba Wakenya tena wajitokeze, tutawaomba kura yao tarehe 17, tuhakikishe ya kwamba mzee huyu sasa tumpeleke nyumbani, asikuje kusumbua Ruto 2022.
Okay, that's the first thing.
Kazi yangu ni kuchunga Rais William Ruto, na mimi sina kazi ingine. That is my work. Nikiona mtu yeyote anaweza tatiza serikali yake, hiyo ni kazi yangu kung'ang'ana na hiyo mtu. Na huyu kitendawili historia yake ni mbaya. Ama mnataka nimkubalie? Nimkubalie akaribia rais? Sasa mimi naenda Colombia kutafuta soko ya kahawa, alafu nipite Cuba. Lakini nimepanga. Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila pale, kila.
Ati ule mtu anataka handshake. Yaani mimi nataka niwaulize. Mimi nataka niwaulize nyinyi, hata nyinyi mkinipima, mimi ni mtu ya kukubali mambo ya handshake kweli?
Nasema hapa leo sitaki mambo ya handshake. Nakuta tena handshake yoyote.
Hiyo mmependa sana hiyo.
Niwahakikishie ya kwamba tutafanya bidii, mimi kama kiongozi wa taifa hii kwa mapenzi ya Mungu, nikisaidiwa na baba hapa.
Sad to say I'm on my way, won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to let a river little girl in Kingston Town.
Said is Grace Nganga. And just as I take you through the life and times of Raila Odinga, a man who we understand died while he was undergoing a treatment in India. He was born in January 1945. Of course, he's passed on at the age of 80 and was Kenya's politician who served as Prime Minister of Kenya from the year 2008 to 2013. He was also one of the longest serving members of parliament, that is the member of parliament of Lang'ata, from the year 1992 to 2013, and has been serving as the opposition leader of Kenya since 2013. He is also a man who will be remembered as one who tried his five stabs of presidency here in Kenya, his last stab being in 2022 under the Azimio la Umoja One Kenya coalition, where he lost to President William Ruto's Kenya Kwanza government. He's also a man whose last bid was the AU chairmanship position, where he lost to Djibouti's foreign Prime Minister Mohamed Yusuf. After that, he's also came and joined the Kenya Kwanza government. He's a man of many, was known as a man of peace, as a man who brought Kenyans together. Therefore, he put the interest of Kenyans first for the longest time, from instances where we saw that he was forced to have a handshake with various presidents just to ensure that there is peace and stability in the country. As I said, a somber mood, a dark moment for Kenya as a political enigma. Raila Amolo Odinga passes on. Quite an unfortunate day here in the country. As I said, what we understand is that he was receiving treatment in India, where he passed away. Our reporters are also going to be on the ground. Daniel Kariuki, Jeffrey Kari will be telling us more as the day unfolds. And as I said earlier, I will not be alone. Ashley Mazuri, Jesse Rogers, Agnes Gakunga will be joining us, and also some analysts as we try and give you the life and times of Raila Amolo Odinga, who sadly passed on. We are yet to get full details of that, but just bringing you up to speed is that the man by many who is known as Jakom Tinga Baba Agwambo the fifth has sadly, sadly passed away. As I said, we are still waiting to get more information from that, but here from the Standard Media Fraternity, as I said, we stand with the people. He is a man who is known to sacrifice his own well-being for the sake of Kenyans. He is a man who, for many, say he stood by the people. He's had to sacrifice. He had to sacrifice a lot for the people. He's a liberator. From the historians who can tell us he's a liberator. He's fought for the country, and he's also been leading the longest serving party, that is ODM party, which was turning 20 years, which was formed way back during the referendum of the yes or no, where he was leading the yes campaign.
The No campaign, and what we understand is that he passed on while receiving a treatment. While he was receiving a treatment in India. But now we just want to run you through a very short clip of this man, Raila Odinga, that will be airing on the screen now. As we wait for that particular piece, I understand it's ready. Okay.
At 77 years, Raila Amolo Odinga robustly stands tall among the pack of those seeking to succeed President Uhuru Kenyatta, hoping to bag the prize christened the fifth. For years now, he has straddled the country's political scene like a colossus, carrying with him different tags from a champion for reforms, a multi-party hero, a social democrat, and to some, a perennial presidential poll contestant, given that he will be making his fifth stab at the presidency. Odinga is known for his abrasive brand of politics that has earned him the moniker Tinga, meaning the bulldozer, a daring man who has never shied away from stretching the establishment to the limit. The climax being his January 30th, 2018 oathing, when he was defiantly sworn in as the people's president in broad daylight at Uhuru Park grounds, defying all warnings from government.
I, Raila Amolo Odinga.
His daring brush with the law saw him land a 6-year detention without trial after he was implicated in the 1982 failed coup in Kenya. Upon his release, the agitation for multi-party politics had reached political boiling point that saw veteran politicians detained. Odinga was arrested twice, forcing him to seek refuge in Norway in the year 1991. In 1992, he bounced back as doors for multi-party politics were flung wide open. He was elected Member of Parliament for Lang'ata on a Ford Kenya ticket, with his father, the late Jaramogi Oginga Odinga, also making a comeback as MP for Bondo that saw a father and son sharing opposition benches in the 7th Parliament, albeit briefly. Odinga Sr. died 2 years later in January 1994, and his eldest son, Dr. Oburu Oginga, was elected to join the younger brother Raila in Parliament. The Azimio la Umoja Coalition presidential nominee, who is Kenya's second prime minister, was born on 7th January 1945 and attended Maranda High School, finishing in 1962. He then proceeded to Germany's Technical University of Magdeburg between 1965 and 1970, graduating as a mechanical engineer, and would briefly teach at the University of Nairobi before quitting in 1974 for greener pastures at the Kenya Bureau of Standards, where he attained the position of Deputy Director in 1978.
Mwenyeji apone. Karibu baba.
Raila, who says he represents Force for Change, is married to Ida Betty, with whom they have 4 children, the late Fidel Castro Odinga, Rosemary Raila Odinga Jr., and Winnie Mandela Odinga.
Right, that was a brief short memoir of the late Raila Amolo Odinga, who we understand passed.
The Prime Minister William Ruto and also the Minister for Foreign Affairs, Dakar. I also spoke to the Minister for Foreign Affairs, and they conveyed their condolences, and through their permanent secretary, they said they will send the people to us.
No, I just change to battery, camera battery. Hello? I changing to camera battery. Hello? Changing to camera battery. Camera battery is changing. Ah, take percentage.
Whatever.
Change करेगा? करेगा। मैं फोटो बैटरी करते। हेलो भाई, changing the camera battery. ये ज़्यादा भी सारा है। हाँ, चेंज करते हो। ये 3 सेकंड है। ओके, ऑफ करेगा, ऑफ करेगा। ठीक है, ठीक है। हाँ, जल्दी है, जल्दी। ओके, मोनोकोड में, मोनोकोड में क्या?
Kana jirani ananyolewa, tia maji.
Ni kiongozi mwenye tajriba katika ulingo wa siasa, mwanasiasa ambaye amekuwa na ujasiri wa kuikabili siasa ya Kenya kadri inavyokwenda na wakati.
Anachukua hiyo mpira, ni goalkeeper Charity Ngilu. Ameweka pale. Amepiga mpira hiyo huko mbele kule, mpira amepata Uhuru Kenyatta. Uhuru na mpira. Uhuru na mpira. Anakaribia na Ruto, lakini ameshenga Ruto. Amempatia Mudavadi. Mudavadi anaenda na mpira. Mpira na mpira Mudavadi. Amechenga tena. Amepatia Kalonzo. Kalonzo Musyoka na mpira. Na mpira Kalonzo Musyoka. Anaenda na mpira Kalonzo. Amepatia Raila. Raila na mpira. Anampatia.
Lakini kama wasemavyo Waswahili, hakuna mchele unaokosa dume.
There are no sacred cows in ODM.
Hatutaruhusu unyakuzi wa chama kwa njia yoyote. Wanachama wanajulikana kwa vitendo na maneno.
Katika safari hii amempoteza pia Otieno Kajwang' ambaye kando na kuwa rafiki na msiri wake mkubwa, alikuwa mwamba wake wa kisiasa eneo la Luo Nyanza tangu kuaga dunia kwa Jaramogi Oginga Odinga. Je, changamoto hizi zitamjenga Raila Odinga au ndio zitatilia kikomo safari yake katika ulingo wa siasa?
Tatumia risasi ya mwisho.
Ukakamavu wake wa kisiasa unahusishwa na babake Jaramogi Oginga Odinga ambaye alitajwa kuwa simba wa kisiasa wa Luo Nyanza. Na kwa kuwa moto huzaa moto, ndivyo ilivyo kwa Raila Odinga ambaye anaonekana kurithi mengi yanayofungamana na siasa kutoka kwa babake.
Tulikuwa marafiki sana, alitupenda sisi kama watoto wake. Mara nyingi akiwa akienda kwa mikutano ya kisiasa alikuwa anaenda na sisi, na wakati wa likizo yeye alikuwa anatuchukua akienda kwenye ziara yake. Mbeleni unajua yeye alikuwa ni mfanyabiashara.
Alizaliwa katika boma la Mary Juma Odinga na Jaramogi Ajuma Oginga Odinga mwaka 1945. Mwaka aliozaliwa, babake Jaramogi Oginga Odinga alikuwa ameingia vilivyo katika siasa za Kenya. Jaramogi alijiunga na chama cha Kenya African Union KAU miaka mitatu baada ya Raila Odinga kuzaliwa.
Nochake ni Odinga Kingi Jotigo Kingi.
Alikuwa anaitwa Odinga Kingi.
Nochake Odinga Kingi.
Kingi means king.
Ne en ruodh jotigo, ruoth joma ne kayo ngaga kama.
Alikuwa king ya traditional dancers, walikuwa wanaweka Kofia ya Kijaluo.
Yeye ndio alirevive kiti ya ker hapa katika Kenya, akawa ker ya kwanza mwaka wa 1952.
Wakati huu aliandaa mradi ya kujenga jengo la ukumbusho ya yule aliyekuwa diwani hapa Nairobi, Ambrose Ofafa, ambayo aliuawa hapa Nairobi. Sasa akajenga hii inaitwa Ofafa Memorial Hall. Anazuru kwa mfano, katika likizo nyingine alienda na mimi Uganda, tukazuru Uganda yote tukichangisha pesa, na ndugu yangu mkubwa Oburu alienda naye Tanzania. Kwa hivyo na wakati hiyo alikuwa anafanya haya na vile vile anapiga siasa. Kwa hivyo hii mambo ya siasa tulianza naye mapema.
Oginga Odinga ambaye awali alikuwa mfalme wa Waluo au kipenda Ker, alikuwa amejiondoa kutoka wadhifa huo ili kuruhusiwa kuingia katika siasa.
Anyuola ne kanochako siasa neno, noa Maseno mobiro dala.
Alitoka Maseno akakuja nyumbani.
Ji obedo te, ji nochok ma jodalawa koda sub chief koda chief duto.
Alikusanya watu wengi wa village wakakuja, hata chief akawaambia yeye anataka kukua politician.
Yeye pamoja na Masinde Muliro walikuwa nafundisha huko Maseno. Yeye mwenyewe alisema ati Muliro alipersuade yeye kuingia kwa siasa. Tena yeye amemwambia Muliro, mimi haiwezi kuingia kwa siasa hata kama wewe hayuko.
Na ulipowadia mwaka 1957 akachaguliwa kuwa msemaji wa kisiasa wa jamii ya Waluo. Mwaka huo huo alichaguliwa kuwa mbunge wa Nyanza ya Kati.
Wakati huo alikuwa anawakilisha sehemu ya Nyanza katika Legco.
Alipochaguliwa amekuwa na matata mengi sana na wale wengine, kwa sababu wengine waliochaguliwa walikuwa nusu watu waliokuwa wanataka wasikizane na wazungu nusu na wahindi nusu, lakini Odinga alikuwa anataka Africa for the Africans.
Ni vigumu kuthibitisha iwapo huo ndio ulikuwa ubatizo wa Raila Odinga katika siasa, lakini wapo wanaoamini kuwa ilikuwa sadfa kwamba alizaliwa wakati ambapo babake alikuwa akijikita katika siasa.
Jaramogi au mama yangu hawakuwa anataka mtoto huyu afanye hii au hii. Jaramogi aliwachia kila mtu huru yake.
Ok nyathi ing'e ni koneno gima wuon timo, ok ing'e ni nyathi kawo ga kit wuon.
Unajua mtoto huwa anafuata baba. Kama mtoto kijana akiona baba anapenda hii, hata yeye atashikashika vitu baba anapenda. Sasa hivyo ndiye alianza.
Oneno. Ok noyiero nyithinde go ng'e ma siasa maneno mana kuome, ne neno mana kaka chal.
Sio yeye aliwachagua, watoto waliona tu vile baba anafanya wakapenda.
Hangependa Raila ndiye awe wa siasa kwa sana, angepafi ni Oburu mkubwa, lakini aliniambia Odinga mwenyewe ya kwa Raila ndio itachukua uongozi. Sema sababu gani? Ya kwanza ulisema ni Oburu. Anasema mama yake kama hajakufa aliniambia, wewe nimemfanya mtoto wangu kushikwa, kupigwa, sasa mimi naenda kufa na yeye is in exile kwa sababu ya siasa yako. Kwa hivyo yeye ndio utampa yeye. Odinga ananiambia. So I had to tell people that Odinga wanted Raila to take over.
Siasa imekuja peke yake. Maana yake nilianza siasa nikiwa mdogo, nikiwa mwanafunzi katika chuo kikuu.
Ni familia iliyoenziwa na bado inaenziwa sana na jamii ya Waluo, wengi wakisema ni kutokana na mchango na kujitolea kwa Jaramogi Oginga Odinga katika kufaidi jamii ya Waluo. Alijulikana kama Jaramogi kwa maana ya mtu wa watu wa Ramogi.
Almost anybody who, in a way, came up to give them hope, you'd find people going in that direction. But yeah, that being as it were, is not to mean that it was the right thing to happen. Maybe it's got to do with the leadership deficit that the country has had. Kenya, in my view, remains a sleeping giant because of that.
Mapenzi ya baba ya Raila ndio imemwendeleza watu, imeongoza watu Waluo wapende mtoto wa Jaramogi Oginga Odinga, Raila Odinga. Na tena pia ujuzi wake na ujasiri wake imefanya naye jamii ya Waluo kumpenda yeye.
Sawa na babake ambaye alikuza sana biashara, alipomaliza masomo mwaka 1971, Raila Odinga ambaye alikuwa mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi tangu alipowasili nchini kutoka nchini Ujerumani, aliingilia sekta ya biashara na kufungua kiwanda cha kutengeneza mitungi ya gesi. Mwaka wa 1974 akaingia katika halmashauri ya ubora wa bidhaa na kupandishwa daraja na kufanywa naibu mkurugenzi wa kiwanda hicho. Hapo sasa ndio mambo yalianza kumwendea mrama. Alikamatwa na kuzuiliwa kwa muda wa miezi 6 kwa tuhuma za kuhusika katika jaribio la kuipindua serikali ya Rais mstaafu Daniel Arap Moi.
Kwanza sisi tulikuwa kikundi ambayo tulikuwa tunajiita Wakombozi, na hii kikundi ilijumuisha wale wa Kenya ambayo walikuwa wanataka mabadiliko, kuondolewa kwa ile fungu ambayo waliweka kwenye katiba ambayo ilikuwa inaitwa Section 2A ya kupiga marufuku kwa usajilishwa kwa chama kingine japokuwa ni mama na dada, yani KANU. Tulianza hii wakati tulienda kufanyia kampeni Mheshimiwa James Orengo kule Ugenya. Tukafanya kampeni kwa Phoebe Asiyo kule Karachuonyo, na tukaelekea kule Nyeri mjini kupiga kampeni kwa jamaa alikuwa anaitwa Wang'ondi wa Kariuki. Tukaamua tujaribu kusajilisha chama tukiwa pamoja na Jaramogi, tukakatazwa. Hapo ndio kukawa sasa kuna shida na kukawa na ile majaribio ya kupindua serikali na kikosi cha wanahewa. Na sisi vilevile tukashikwa, na mimi na wenzangu tukashtakiwa kwa kupanga majaribio ya kupindua serikali, lakini walikuwa hawana ushahidi. Baada ya kuwekwa rimandi kule Kamiti kwa miezi 6, wakalazimishwa kuondoa hiyo shtaka. Kwa hivyo nataka ijulikane ya kwamba serikali yenyewe ili withdraw hiyo shtaka na ikaweka inaitwa kwa kimombo nolle prosequi. Lakini baadaye tukashikwa hapo hapo mahakamani na tukapelekwa gerezani sasa kama nini detainees. Sasa tukazuiwa kisiasa, nikamaliza miaka 6 huku gerezani.
Mamake alifariki akiwa bado kizuizini mwaka 1984 na ilichukua maafisa wa magereza miezi 3 kumjulisha kuhusu kifo cha mamake.
Wakati mama alipoaga, ndugu wangu mkubwa Dr. Oburu alinitumia mimi telegram kuniarifu ati mama ameondoka. Akauliza serikali iniruhusu niweze kwenda kuzika mama yangu. Hiyo telegram ilichukua miezi 3 kabla hawajanipatia. Walipokuwa wananiletea mimi hiyo telegram, jamaa alikuwa ananiangalia kimacho ikiwa kama ningekuwa ni mtu mwingine amenigusia, lakini mimi nikajifanya mimi nina hasira zaidi.
Alisalia gerezani hadi Februari mwaka 1988, lakini akajipata tena gerezani miezi 7 baadaye kwa tuhuma za kujihusisha na wanaharakati waliokuwa wakipigania mageuzi na mfumo wa vyama vingi.
Torture chambers ambazo zimejengwa zimewekwa ya kuweka watu huko ndani. Mimi nimekuwa huko Nyayo House, nimekaa huko usiku 10 nikipigwa na nikiwekwa kwa maji na yale yote.
Aliachiliwa huru mwaka 1989 na kukamatwa tena tarehe 5 mwezi Julai mwaka wa 90, siku 2 kabla ya maandamano ya Sabasaba kufanyika.
Alikamatwa akiwa pamoja na waziri wa zamani Kenneth Matiba na aliyekuwa wakati mmoja meya wa Nairobi Charles Rubia. Japo serikali ilidhania kwa kuwazuilia watatu hao maandamano ya Sabasaba yangesitishwa, viongozi kama vile Martin Shikuku, James Orengo na Gitobu Imanyara waliongoza maandamano ambapo watu zaidi ya 100 walifariki. Raila Odinga aliachiliwa Juni 21 mwaka 1991. Kilichojitokeza bayana kwenye vita hivi ni harakati za kupigania mageuzi nchini na hasa mabadiliko kwenye katiba ambayo yangeruhusu mfumo wa vyama vingi.
When you're in a struggle, you cannot say that I'm going to win within 6 months or within a year. The struggle means that you remain in the struggle until you succeed.
Alipoachiliwa huru, Raila Odinga alielekea mafichoni nchini Norway kufuatia madai kwamba palikuwa na njama ya kumuua.
Hii ilikuwa baada ya kuwekwa ndani mara ya tatu, na wakati huo ndio rafiki yangu Marekani ambaye alikuwa anafanya kazi ya ujasusi alikuja akaniambia ati hao jamaa wana mpango mbaya. Niliondolewa hapa kisiri na mimi nikatoka mpaka nikaenda mpaka Kampala, na kutoka kule Kampala nikafanya mpango na nikaenda huko Norway, pale ambapo nilikuwa kama mkimbizi wa kisiasa.
Tukitaka kuimarisha chama cha KANU lazima tuangalie kwamba tunasafisha. Na kusafisha sio kusema kusafisha na kuna Ford ndani yake, ili tuone hawa walio katika siasa, wale walio watumishi wa serikali, tuondoe ile section ya katiba ya Kenya ya 2A.
Na pindi kipengee 2A cha katiba kilipoondolewa, Raila Odinga karejea nchini kujiunga na Ford Kenya kilichokuwa kikiongozwa na babake Jaramogi Oginga Odinga. Ford Kenya kilijitenga na Ford Asili ambacho kilibaki kuongozwa na Kenneth Matiba. Kilichosambaratisha chama hiki ilikuwa ni tofauti baina ya Matiba na Oginga Odinga kuhusu taratibu za kumchagua mgombezi wa urais. Kenneth Matiba na Martin Shikuku walitaka uteuzi wa moja kwa moja,
Wanachama wapendwa wa Ford Kenya,
huku Oginga Odinga na Masinde Muliro wakipendekeza kuwa achaguliwe kwa njia ya kidemokrasia, na hapo basi Ford Kenya kikabuniwa.
I want you to think very deeply and also to know anything which is given to you at the moment is nothing. Put on your ukanda. Funga sawa sawa.
Sasa tutakuwa na rais mpya Kenneth Matiba.
Sisi kama Young Turks, tulikuwa naitwa Young Turks, tulikuwa watano: Paul Muite, Anyang' Nyong'o, James Orengo, Joe Ager na mimi. Wa sita miongoni mwenu alikuwa ni Jaramogi. Yeye ndiye tulikuwa tunasema yeye ndio alikuwa ni the oldest of the Young Turks. Tulikuwa hatuangalii ukabila yetu, ati wewe unatoka kabila hii au kabila hii. Sisi tulikuwa tunapigania kama wazalendo wa Kenya. Baadaye tukaleta wazee pamoja na mpaka tukapigania mpaka section 2 ikaondolewa. Wakati tangazo inaondolewa, kikundi kikajitokeza inaitwa Friends of Ford.
Na ni marafiki ya Ford. Hawa ni walikuwa ni viongozi walikuwa ndani ya KANU kwa miaka hizo zote, lakini sasa walikuwa wanaona kama kuna hizi mawimbi inakuja yenye nguvu, wakaanza kujitoa kule kuja pande hii. Wakati huo hata DP vile vile iliundwa na wale ambao walikuwa wamesema ati viongozi ambao wanapigania mageuzi kama yule mtu ambaye anajaribu kukata mti wa mgumo na wembe. Lakini sasa wao vile vile wakaondoka kule wakaanza chama chao. Hawa ndio walileta siasa duni ya ukabila ndani ya Ford. Hawa ndio wakaanza kusema, oh, sisi ni kabila kubwa, hatuwezi kuongozwa na mtu ambaye ametoka kwa kabila ndogo. Sisi hatuwezi kuongozwa na mtu ambaye bado hajakatwa na kadhalika.
Uliodhaniwa kuwa mwamko mpya kwa Raila Odinga ukawa ndio mwanzo wa changamoto nyingine kwake. Wakati huu changamoto ikiwa kupewa wadhifa katika chama cha Ford Kenya. Wengi walihisi haingekuwa bora kwa Raila Odinga na babake kushikilia nyadhifa kuu chamani, na hivyo ikaamuliwa kuwa Raila Odinga apewe wadhifa wa naibu mwenyekiti wa kamati ya malengo ya chama. Muda si muda akapandishwa daraja na kupewa nafasi ya naibu mkurugenzi wa uchaguzi wa chama. Wenzake kama vile Paul Muite na Michael Kijana Wamalwa nao walifanywa manaibu wa kiongozi wa chama. Jaramogi alipoaga dunia mwaka 1994, Raila Odinga alianza tena upya vita vya kupigania uongozi wa chama cha Ford Kenya. Na hasimu wake wakati huo ilikuwa si mwingine bali ni Michael Kijana Wamalwa ambaye alikuwa katika nafasi bora ya kuchukua wadhifa huo.
From now on, I have resigned from being the umpire of Ford Kenya.
We'll have another go. We are not giving up. The party is still there. The Constitution has not been suspended. The NEC is still there. We'll have another go at another election.
Wamalwa Kijana is no longer chairman of Ford Kenya. Okay? Ford Kenya is now going from henceforth to be led by a caretaker committee.
Uchaguzi huo ukavurugika na Raila Odinga kuamua kujiondoa kwenye marudio ya uchaguzi huo.
Time has come to change course.
Unaamini hizo siasa za ubinafsi ndio zilileta tofauti baina yako na Kijana Wamalwa baada ya Jaramogi kuaga dunia katika chama cha Ford Kenya?
Wakati ile kulikuwa na mambo ya Goldenberg. Wakati hiyo Jaramogi alikuwa ameotoka, amewaga, yeye ndiye alikuwa mwenyekiti wa Public Accounts Committee. Marehemu Wamalwa Kijana akachukua nafasi hiyo. Na tulikuja tukatofautiana juu ya mambo ya Goldenberg, ya kamati kupendekeza hata Bwana Pattni alipwe pesa zaidi, ati yale ambayo yalikuwa yamefanyika katika hiyo mambo ya Goldenberg ilikuwa ni halali. Na mimi manake nilikuwa na ushahidi kuonyesha kwamba Goldenberg haikuwa halali, na mimi nikatofautiana na kamati hiyo ya Public Accounts Committee. Hiyo ndio ilileta tofauti kubwa sana baina yetu.
Kwa kudadisi kwa kina safari ya Raila Odinga kufikia wakati ambapo babake aliaga dunia, ni dhahiri kwamba ungedhania ulikuwa ukisoma kitabu cha mtu mmoja. Kwa kiasi kikubwa nakala zilikuwa sawa. Oginga Odinga alijipata taabani na kuwekwa kizuizini kwa kukwaruzana na serikali ya hayati Mzee Jomo Kenyatta.
Katika mambo ya kisiasa, mara nyingi baada ya watu kupigana na adui huanza kupigana wenyewe kwa wenyewe.
Jaramogi alikuwa anataka mali ya wazungu. Mzungu akienda, mali za mashamba yao igawiwe watu wale ambao mashamba yao yalichukuliwa. Sasa hapo ndio ilikuwa kiini cha mzozano.
What Jaramogi was telling him, the people around him did not want to hear. They were claiming Jaramogi, yeye anataka kupindua serikali yako, yeye anataka wewe.
Do not behave in a manner That you can outshine your master. Hivyo ndivyo alivyoonekana Jaramogi kwa macho ya Kenyatta na wale ambao walikuwa wanamzingira Kenyatta.
Hata hivyo, kuna wasiokubaliana na usemi kwamba alivyoendesha siasa Raila Odinga kuna uhusiano na jinsi alivyoendesha siasa zake Jaramogi Oginga Odinga. Wajuzi wanasema japo aliendeleza siasa kutoka alikoachia babake mzazi, Raila Odinga alibuni mikakati iliyoana na sera alizotaka kuuza.
Vile siasa ilikuwa inaendeshwa na baba yake, si vile Raila anaendesha. Iko na umotomoto kwa siasa ya Raila Odinga.
We struggled for independence and work.
Kisichofichika hata hivyo ni kwamba japo Jaramogi alisusia nafasi ya kutangazwa rais wa kwanza wa taifa na badala yake kumwachia nafasi hayati Mzee Jomo Kenyatta sawa na mwanaye, wote walipata motisha ya kuwania kiti cha urais, japo hakuna kati yao aliyefanikiwa kuingia Ikulu licha ya kuwa na ufuasi mkubwa.
Baba yake hakupewa nafasi ya kuongoza nchi na hali alipigania uhuru wa Kenya kwa dhati na nguvu nyingi. Wajaluo wakasema wacha Raila akae karibu, hata akikaa katika ya president hata saa moja tu, hiyo itoshe ili ionekane kama ni zawadi kwa kazi ya baba yake.
Hawa wamefanya vizuri, lakini kwa bahati mbaya hakuna mmoja wao anaonekana baba yake hakukaribia kiti cha rais, na sasa hii mtoto wake angali anaengaenga nje, ataingia huko Ikuluni.
Let us make December 29, 1992 a turning point in the history of this nation.
Ari ya Jaramogi ya kuingia Ikulu ilidhihirika alipojitosa kinyang'anyironi kwa tiketi ya chama cha Ford Kenya punde baada ya Ford kugawanyika. Hata hivyo, ndoto yake haikutimia na badala yake kujipata katika nafasi ya 4 kwa asilimia 17.5 za kura zilizopigwa. Hata hivyo, alifaulu kurejea bungeni na kuwa mbunge wa Bondo, japo hakupata tena nafasi ya kuwania urais. Aliaga dunia mwaka 1994. Yapata mwaka mmoja hivi baada ya Jaramogi kuaga dunia, Raila Odinga akafungua ukurasa mpya katika ulingo wa siasa. Alijiuzulu kutoka nafasi ya ubunge eneo la Lang'ata, nafasi aliyopata kupitia chama cha Ford Kenya, na kujiunga na chama cha National Development Party NDP.
Niliona kwamba hakuna haja sisi kusukumana ndani ya chama ikiwa kama tuna tofauti.
Alifaulu kunyakua tena wadhifa huo kupitia tiketi ya chama cha NDP. Odinga aliwavutia wanasiasa wengine kutoka eneo la Nyanza, wakiwemo wabunge katika kujiunga na NDP na kukifanya chama hicho kuwa chama kikuu cha upinzani bungeni. Kilipata umaarufu na uungwaji mkono eneo la Nyanza. Umaarufu wake ulifanikiwa kuwarejesha bungeni wabunge 21 baada ya uchaguzi wa mwaka 1997.
Members of this party have placed a very great responsibility upon me to try to build this party to be a strong party that can be able to win the next general elections.
Na huo ndio ulikuwa mwanzo wa safari yake ya kuingia Ikulu. Mwaka 1997 alijitosa uwanjani kupigania wadhifa huo ambao pia uliwavutia wagombeaji wengine kama vile Mwai Kibaki na rais mstaafu Daniel Arap Moi. Hata hivyo, Raila aliridhika na nafasi ya tatu nyuma ya Moi na Mwai Kibaki. Kuanzia hapo akaanza kutupia macho KANU, na mwaka 2001 akaelekeza wafuasi wake wa NDP katika chama cha baba na mama KANU chini ya nembo maarufu ya Jogoo.
Chama cha NDP kimeshajidissolve. Tutaishusha bendera ya NDP.
Then they raised the other one. They beat the man.
The merger of KANU, a party of government since independence, with the NDP, a proactive and pragmatic party of opposition, presents us with an opportunity to serve Kenyans better.
The idea is not merely to dilute one party or swallow another party.
There come a time when the nation is more important than an individual.
Napendekeza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga awe katibu mkuu.
Hatua aliyoichukua ikampa nafasi ya katibu mkuu wa chama na pia waziri wa kawi chini ya serikali ya Moi.
Mimi kwa mfano na wengine tukawa deputy. Moi alikuwa bado ni mwenyekiti, sisi tukawa pale deputies, Raila akakuja akawa secretary general.
Kumbuka, katika vita vya kupigania mfumo wa vyama vingi alikuwa hasimu mkubwa wa utawala wa Moi. Lakini kwa kuwa hakuna maadui wa kudumu katika ulimwengu wa siasa, wakaamua kulisakata rumba la siasa kwa mahadhi ya taratibu.
Moi baba wetu ndiye taa Kenya.
Wajuzi hata hivyo wanasema kuingia kwake katika chama cha KANU hakukumaanisha kwamba alikuwa ameuzika uchungu wake dhidi ya utawala wa KANU.
Tukaketi chini tukaona ati sasa Moi anaanza kustaafu, na kuna eneo mingi ya Kenya ambayo zilikuwa wakati huo zimezuiliwa, upinzani ilikuwa hawezi kuingia eneo hizo, na tukaona ati hatuwezi kupata hiyo ikiwa kama KANU ambayo ndio ilikuwa ni chama tawala iko nje. Tukaanzisha sera ambayo ilikuwa inaitwa Cooperation of all political parties. Baadaye tukakubaliana tufanye ile kitu inaitwa partnership. Baada ya hiyo ushirikiano basi ndio sasa tukaongea na KANU, tukasema sisi hatuwezi kuingia kwa KANU ile chafu mpaka iwe KANU mpya, sera mpaka iwe tofauti. Ndio sababu tukaita New KANU.
Kuna kama yule katibu mkuu wakati ule Joseph Kamotho, na wale wengine ambao walikuwa wakishikilia viti vya kitaifa, walikuwa na wasiwasi sana wakati walipoona jambo la maja kati ya NDP na KANU. Na wakati huo sasa ndio Moi akatuchukua sisi wengine, akatuambia kama the young people, akasema nyinyi muende mkae mjaribu kutusaidia vile maja hii ya KANU na NDP inaweza fanyika.
Alikuwa ameiona nafasi ya kupanua mbawa zake katika siasa na hakusita kuinyakua. Lakini hata kabla ya kupaa,
Nataja moja kwanza, alafu watafanya na wengine, na huyo ni huyu Mzee Uhuru Kenyatta.
mbawa hizi zikanyuma makali mwaka 2002 pale Moi alipomchagua Uhuru Kenyatta kuwa mrithi wake wa kisiasa.
Tulipokuwa kule ndani, kukawa kuna mvurutano huko ndani, ile KANU ya mkongwe na New KANU, mpaka tukafika wakati ambayo Moi mwenyewe anasema yeye ndiye anateua yule ambaye atakuwa candidate ya chama, na nikamwambia kupana, kama tuliingia hapa na tulikubaliana, masharti ilikuwa ni ya kwamba yoyote ambaye atachaguliwa mpaka apige kura na wanachama wa chama. Yeye akaenda mahali akatangaza tayari ameshateua yule ambaye atamrithi.
KANU basi ndio hiyo KANU hiyo. Sasa mama na baba, Moi anakuja anasema anaona Uhuru ndio anatosha. Sasa pale tukapitana ya, nikasema sasa imekuwa project haiwezekani sasa. Basi tukakosana, basi tukatoka. Na mimi kwanza nilikuwa nimetetea kiti changu. Sasa Walikuwa wanaona hawa kwamba huyu Kalonzo sasa ana mafikira ya kuongoza nchi, wacha tumkate miguu.
Kilichomghadhabisha Raila na wengine ni kwamba hawakudhani Uhuru Kenyatta alikuwa amekomaa kisiasa.
Kila mtu ana haki ya kusema mimi nataka hii, mimi nataka hii, sivyo? Eh? Lakini mwishowe ni wanachama wa KANU ambayo tutapeleka Kasarani, na kule ndio wao wenyewe kwa kura ya kisiri wataamua ni nani ambaye atachukua tikiti ya chama chetu kuelekea naye kwa uchaguzi.
Hapo akakusanya tena virago vyake na ubavuni akawavutia Profesa George Saitoti, Kalonzo Musyoka, JJ Kamotho na Moody Awori katika kukiasi chama hicho.
Kulikuwa na watu 7 wote ambao walikuwa wanataka kuwania urais. Tukaketi chini tukasema ati mpaka lazima wengine wawache na hiyo mtu mmoja. Sasa kila mmoja akawa na ulafi ya kujaribu kuchukua.
Mimi mwenyewe nilikaribu niwe victim. Ndio mimi sijui kama Raila alikuwa pia ananipiga wakati ule, kwa sababu nilikuwa nikidhani yeye ni rafiki ya Mwau, John Aaron Mwau. Kwa nimuuliza, usimwambie huyu mtu yako awachane na mimi. Okay.
Wote hatukupendelea vile alivyofanya wakati ule, kwa sababu unakumbuka kulikuwa na marehemu Saitoti, mimi nilikuweko, kulikuwa na Ngala, kulikuwa na Raila pia ambaye sasa alikuwa wakati huo yuko pale. Na yeye mwenyewe akaamua tu pana, anataka apendelee mtu fulani ambaye ni rais wa sasa Uhuru.
Nakumbuka Uhuru aliingia very easily vice chairman Central. Mudavadi alikuwa anamenyana na Cyrus Jirongo Western. Mpaka nakumbuka Jirongo akisema huyu mjamaa amelia, nimemwachia hicho kiti. Katana Ngala akachaguliwa easily huko Coast. Mimi ngoja nipingwe. My friend Joe Nyaga kutoka Eastern anasimama. Mwau, eh? Nakumbuka Mwau anasimama. Wao hao wengine waka withdraw, mimi nabaki, tuende sasa Kasarani on the floor. Joe aliona muda akajiondoa, ikabaki mimi na Mwau. Mwau tunaenda kule, nikapata proposal, Mwau hakupata proposal, alipata proposal no second. Basi nikachaguliwa tarehe 18 March 2002 as a vice chairman. June nimetangaza I'm running for president. Naye mzee Moi anaenda anasema Wakalenjin walitokea sijui mlima Elgon, akatangaza candidature ya Uhuru kule. Nikabeat hiyo deadline yake. Basi kikaumana sasa. Rainbow, rainbow. Mimi nikaanzisha rainbow, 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 nchi ikawa rainbow. Kumbe na kina Kibaki na kina Charity Ngilu na Wamalwa nao wako na NAK ambayo haina nguvu. Okay? Ilikuja ikawa energized na rainbow.
Hapo wakawa wamejiunga na ligi mpya, ligi iliyojulikana kama Liberal Democratic Party LDP. Katika mchuano huu akawasajili wachezaji zaidi kutoka timu ya NAK ya Mwai Kibaki, na hapo ukabuniwa muungano maarufu wa NAK.
We have negotiated, we have gone through very, very difficult process of negotiations. I know many of our friends may not have been happy with what we have been doing. We have been called names. We have been told that we will not get anywhere. But I want to say that those prophets of doom have now been proved wrong.
Rainbow and NAK are today in the same democratic boat.
Today, we are gathering to cement our unity ahead of victory.
This is the ultimate solution to the removal of Moi from power and the casting to the bushes of his so-called project.
This initiative was inspired by one burning desire by the Kenyans to see a united democratic front within the opposition that can rid this country of authoritarian rule and restore democracy to our motherland.
Katika makubaliano yaliyotiwa saini, Mwai Kibaki angesaidiwa kumwondoa mamlakani Daniel Arap Moi, kijana Wamalwa kufanywa makamu wake na Raila Odinga kuvishwa jezi ya waziri mkuu.
MOU inaweka wazi kwamba sasa tunakubaliana candidate ni Kibaki, tunampa point 3. Wamalwa vice president wa kwanza point 2. Kalonzo vice president point 2 kutoka kwa mlengo wa Rainbow. Naona Kibaki akatulilia sana, akatuambia alikuwa amepromise Wamalwa, afadhali sasa mimi nikubali Wamalwa aanze, lakini kwa sababu tutabadilisha katiba kwa miezi 3, basi tutakuwa na ile vice president mwingine. Raila prime minister point 2. Right? First deputy prime minister George Saitoti. Second deputy prime minister Charity Ngilu. Third deputy prime minister Kipruto Arap Kirwa. Unaona? Chief Coordinating Minister Uncle Moody Awori. Hiyo ndio ilikuwa tumekubaliana. Sasa ambao hawakuwa kule tuliposhinda sasa, Rainbow Coalition imeshinda, wengine hawakuwa wameshughulikia mambo haya wakaingilia sasa. Na ikumbuke rais mwenyewe sasa akapata ajali. Anashinda akati ako kwa wheelchair.
Tulipoenda kule uwanjani hapo kwenye Uhuru Park, mimi nikatangaza ati Kibaki tosha. Na raia wakakubaliana na mimi ati inafaa tuweke mtu mmoja na hawana shida na Bwana Kibaki. Na hiyo ndio ikawa mwanzo, na tukaendelea na tukafanya kampeni, ingawaje Bwana Kibaki akapata ajali wakati wa kampeni, lakini tukaendelea mpaka tukapata ushindi.
So guys, thank you so much for watching. That was part 1, or you can say part A. So let us tune in to part 2, which is going to be as soon as you can think about. Make sure you subscribe. Road to 100K subscribers. Till next time, bye bye.